Mwelekeo wa bajeti. Moja kati ya michango ambayo tulitoa kama serikali ni kiasi gani vivutio hivi, ni kiasi gani misamaha hii ya kodi ambayo inatolewa inaweza kusaidia uchumi wetu. Ile ni tathmini tosha ya kuonyesha kwamba misamaha ile ina tija kubwa, kwa sababu misamaha ile sisi tunaita vivutio zaidi ya kusema ni misamaha. Kwa maana gani? Unapompa kivutio mwekezaji, anavutika kuja Zanzibar, asiende Rwanda, asiende Mauritius. Anapokuja hapa akawekeza, faida ambayo tunaipata pale, manake kwanza ni uchumi wetu kwanza kukua, kwa sababu kuweko kwa uwekezaji wenyewe. Pili, ajira ambayo itatoka ili iweze kusaidia vijana wetu kupata kazi zenye staha, lakini tatu, kupata hizo kodi zenyewe. Naomba kuwasilisha. Lakini kwa upande wa B, wawekezaji hawa wanapokuja kunakuwa na masharti maalum. Tena masharti haya yapo kisheria kabisa. Kwenye ajira nilisha kusema hapa si mara moja wala mbili kwamba sheria imeagiza kwamba ajira inayotoka katika miradi ya uwekezaji threshold ratio yake ni 90 kwa 10. Kwa maana asilimia 90 ya watakaoajiriwa lazima wawe ni wazawa. Na nikisema wazawa hapa, ndugu zangu, naomba mfahamu, wazawa ni Watanzania. Mzawa ni yule ambaye anamiliki pasipoti ya Tanzania, ndio makusudio yetu, lakini huwa tunasisitiza wawe Wazanzibari. Ile asilimia 10 iliyobakia ndiyo ambayo inakwenda kwa wageni, na hiyo sasa hivi tunaifanyia tathmini vizuri zaidi, kwa sababu anapotumia nafasi ya asilimia 10 kuleta mtu ambaye yupo hapa Tanzania mwenye uwezo huo, tunakataa. Tutahakikisha kwamba bado Mtanzania anapata nafasi hiyo. Naomba kuwasilisha.
Asante, tunaendelea waheshimiwa. Swali linalofuata, wizara inayofuata.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Swali linaulizwa Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub, mwakilishi wa jimbo la Paje.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nami niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi amefanya na nimwombee afya njema.
Naam, mtazamaji na msikilizaji, na sasa swali limeelekezwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, ambapo Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub wa jimbo la Paje atamuuliza Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali kwamba kwa miaka mingi nyuma Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar
Tumeshuhudia mengi na mwenye macho haambiwi tizama. Niko tayari kupata swala namba 236 majibu yake.
Asante Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
ilifanikiwa kuanzisha vyuo na skuli za ufundi kama vile chuo cha ufundi cha Karume pamoja na skuli nyingine kama Mikunguni na kule Kengeja.
Asante Mheshimiwa Spika kwa ruhusa yako, na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, naomba kumjibu swali lake Mheshimiwa Jaku, mwakilishi wa wananchi jimbo la Paje, maswali yake yenye A, B na C kama hivi ifuatavyo.
Lakini swali lina kipengele A, B na C, na tusikilize majibu kutoka kwa naibu waziri wa wizara hiyo Bi Khadija Salum.
Skuli za ufundi hupatiwa fedha za ruzuku kwa ajili ya kununua vifaa vya kujifunzia na kufanya mazoezi ya vitendo. Fedha hizo hutolewa kwa utaratibu wa fast track kila mwezi. Kwa upande wa KIST, serikali imenunua vifaa vya kisasa ambapo jumla ya kontena 30 za vifaa hivyo vimewasili na vinasubiri kukamilika kwa ujenzi wa karakana ili viweze kufungwa na kuanza kutumika rasmi. B. Serikali imepanga kujenga skuli tatu za ufundi pamoja na skuli za sekondari za amali. Aidha, serikali imepanga kujenga kampasi ya kudumu ya taasisi ya sayansi na teknolojia yani KIST kwa Pemba. Kampasi hiyo itajengwa Kengeja, mkoa wa Kusini Pemba. Che, serikali imezingatia uongezaji wa fani za ufundi wakati wa mapitio ya mtaala mpya ambapo umeanza kutekelezwa mwaka 2025. Aidha, kwa upande wa KIST, serikali imeongeza programu za uhandisi kutoka moja hadi kufikia programu nne.
Mheshimiwa Jaku, swali la nyongeza.
Kwanza Mheshimiwa Spika, nishukuru sana wizara kupitia katibu mkuu wa wizara hii kwa majibu ya swala la msingi yamejibika. Nipongeze. Panapo kweli tuseme ukweli. Kul haq wa kul murwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, umetaja vifaa viko kwenye makontena 30. Unaweza kutuambia baraza hili vifaa vya aina gani na vitagawa vipi kwa upande wa Unguja na Pemba? Lakini hii umetaja kuhusu wataalamu na skuli tatu zimejengwa. Mmejipangaje wataalamu hao watagawa vipi kwa upande wa Unguja na mahitaji yako vipi kwa upande wa Zanzibar?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali naomba kumjibu Mheshimiwa Jaku maswali yake yenye A na B ya nyongeza kama hivi ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, vifaa hivi vitagawanywa kwa mujibu wa maeneo ambayo vipo hivi vyuo, na kama nilivyotangulia kusema kwa upande wa KIST vifaa ambavyo vimeshafika ni vipo kwenye makontena 30 vimeanza kusambazwa katika maabara tatu kwa upande wa kampasi ya KIST, na tumesema kwa upande wa kampasi ya Pemba bado wapo kwenye matayarisho kwa eneo la Kengeja. Hivyo chuo kitakapokamilika vifaa hivyo vitapelekwa, lakini hapo hapo vifaa hivyo vilivyobaki ni kwa ajili ya karakana 12 ukitoa zile maabara tatu. Kwa hiyo hizo 9 zilizobaki zinasubiri ujenzi wa karakana hizo utakapokaribika soon hivi Mei 2026.
Utaratibu, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, naomba ukae.
Nimeuliza vifaa aina gani?
Mheshimiwa, naomba ukae. Mheshimiwa Waziri ametaka kujua vifaa gani. Nadhani ndo lilikuwa.
Vifaa vya ufundi, Mheshimiwa Spika, ambavyo kwa mujibu wa programu ambazo zinafundishwa.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Mahmud au sie? Mahmud Shineni au ndio?
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa taasisi hii ya KIST imeanzisha Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa taasisi hii ya KIST imeanzisha kampuni ambayo hupokea tenda kutoka kwa taasisi binafsi, lakini imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya kulazimika kufuata mfumo wa procurement wa serikali, hali inayopelekea vifaa vinavyozalishwa pale kuwa ni ghali. Je, wizara yako ni lini itakaa na kampuni ile ya KIST ili kuweza kuangalia utaratibu mzuri watakaotumia ili kwa zile tenda zinazopelekwa pale ili waweze kuzalisha vitu vilivyokuwa rahisi?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa Mahmud swali lake la nyongeza kama ifuatavyo kwamba utaratibu wa serikali ndo unaotumia mfumo wa manunuzi kupitia mamlaka ya umma kwa mujibu wa sheria, na kama kunakuwa kuna changamoto, naomba kumwambia sisi kama wizara tunazipokea na tutazitafutia ufumbuzi na kuzifanyia tathmini ili kuona namna gani tunatatua, ukiacha hiyo njia ambayo ipo kwa mujibu wa sheria, lakini kwanza mpaka tutakapojiridhisha. Asante, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Profesa Omar Fakih Hamad, swali la mwisho la nyongeza kwenye swali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kuniruhusu kuuliza swala la nyongeza. Swala langu lenye kifungu A na B ni kama lifuatavyo. Mheshimiwa Spika, changamoto kubwa inayoikabili tasnia ya elimu ya juu, hizi taasisi za elimu ya juu, ni kukosa wanataaluma wenye sifa, na mfano mzuri ni Zanzibar University au Chuo Kikuu cha Zanzibar ambacho kilianzisha campus Pemba, lakini baadaye kwa sababu hii kikafeli na kikafungwa. Je, ni tathmini ipi serikali yetu imefanya ya kuanzisha campus Pemba ambapo wataalamu hawatoshi? Na ya pili ni kwamba Karume Institute of Science and Technology imekuwa ikikabiliwa na changamoto kubwa ya makazi ya wafanyakazi na wanafunzi ya kutosha na ya uhakika. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba tunapata makazi ya kutosha na ya uhakika kwa wanafunzi na wafanyakazi wa chuo? Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, ningependa kumjibu Profesa maswali yake ya nyongeza yenye A na B kama hivi ifuatavyo. Walimu au wataalamu wanapelekwa kwa mujibu wa mahitaji na kwa mujibu wa idadi ya wanafunzi na kwa mujibu wa mitaala programu hizo zinavyoanzishwa. Kwa hiyo kwa upande wa Pemba, kama kutakuwa kuna upungufu wa wataalamu hao, wizara inachukua hatua na ipo katika hatua za kuendelea kuwatafuta hao wataalamu. Naomba kuwasilisha. Na la pili, kutokana na changamoto ya makazi Kwa wanafunzi. Mheshimiwa Spika, nilisema kwa kuwa kampasi yetu ya chuo cha KIST hivi sasa kipo kwenye maboresho na kuongeza maeneo ya karakana pamoja na kutanua dahalia, hilo linaendelea na itakapokamilika tutajulisha rasmi. Asante, naomba kuwasilisha.
Asante Katibu. Wizara inayofuata.
Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Fatma Mandoba.
Na msikilizaji, swali limeelekezwa Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji.
Kuna maelezo ya ziada kwanza kwa Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, kwa ruhusa yako naomba nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majawabu mazuri kuhusiana na swali la nyongeza la Profesa. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nitoe ufafanuzi kuhusiana na tathmini ambayo serikali ilifanya na kuanzisha chuo cha KIST Pemba. Mheshimiwa Spika, serikali ilifanya trace study ya kutosha na kuona kwa jinsi gani kuna haja ya kuanzishwa kwa chuo hicho katika maeneo ya Pemba, na study hiyo ambayo ilifanyika kwanza ilionyesha asilimia kubwa ya wanafunzi ambao wapo katika chuo cha campus ya Karume, campus ya Unguja, wengi huwa wanatokea Pemba kutokana na ule utaratibu wa wanafunzi wanaotoka skuli ya Mikunguni na skuli ya Kengeja kujiunga katika vyuo hivi. Kwa hiyo zaidi ya asilimia 60 ya wanafunzi ambao kwa sasa wapo campus ya hii ya KIST ya Unguja wanatokea kisiwa cha Pemba. Lakini hii ni ahadi katika ahadi ya ambayo tunaitekeleza, tuliahidi kufungua campus kule Pemba. Kwa hiyo demand ipo na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kupitia taasisi hii ya elimu imejipanga vya kutosha kuhakikisha miundombinu yote na wataalamu wote wanaohitajika kwa fani zote nne za kihandisi ambazo ziko katika chuo hichi zinafundishwa vya kutosha. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Nilikwisha kukutambua na kukuita Mheshimiwa Fatma Ramadhan Mandoba kwa ajili ya swali la Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji.
Naam, mtazamaji, hiyo ilikuwa ni nyongeza ya majibu kutoka Wizara ya Elimu. Na sasa basi swali limeelekezwa Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji. Swali limeulizwa na Mheshimiwa Fatma Ramadhani Mandoba, nafasi za wanawake, kwamba serikali ina mpango gani wa kutoa mikopo nafuu kwa kina mama wanaojishughulisha na kilimo kwa kuwawezesha kununua mashine za kilimo na vifaa vya kisasa ili kuongeza uzalishaji wenye tija katika kilimo.
Asante Waziri, Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji.
Tusikilize majibu kutoka kwa naibu waziri wa wizara hiyo.
Mheshimiwa Waziri, tujitahidi sana ili kuokoa muda. Ukiona kwamba swali la wizara yako ndio linalofuata, basi angalau usogee ili kuepuka hali kama hii. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Vijana, Ajira na Uwezeshaji, naomba kumjibu Mheshimiwa Fatma Ramadhani Mandoba swali lake namba 23 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Zanzibar ZAEA imekuwa ikifanya jitihada za kuwawezesha kina mama wanaofanya shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo kilimo katika kuhakikisha kuwa akina mama wanajishughulisha na kilimo wanapata mikopo nafuu kwa ajili ya kuimarisha mazao yao hasa ya kilimo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji kupitia ZAEA imefanya mazungumzo na Benki ya Dunia ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TABD, na benki inaonyesha utayari wa kuimarisha hasa katika mradi wa kuimarisha sekta ya kilimo kupitia makubaliano yetu na benki hiyo. Mafunzo ya wataalamu wa kilimo, mikopo ya fedha, pembejeo, zana za kilimo zitatolewa kwa wakulima wanaofanya shughuli ya kiuchumi katika mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo kwa masharti nafuu, ikiwemo akina mama. Utekelezaji wa mradi huo unategemewa kuanza rasmi mwaka 2026. Na kushukuru.
Asante Mheshimiwa Fatma, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nikushukuru kunipa nafasi, lakini mshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri. Ningependa nimuulize swala moja la nyongeza. Katika mkoa wangu wa Magharibi, katika Kizimbani, Ndunduke, kina mama wengi wanajishughulisha na masuala ya kilimo. Je, ni vikundi vingapi katika mkoa wangu wa Magharibi vimepata mikopo hii?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nataka nimjulishe katika mkoa wake wa Magharibi vikundi vingi vimepata mikopo, lakini kumpa statistic kamili nachelea kuitoa hapa katika baraza lako tukufu nisije nikaudanganya umma. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nimletee kwa maandishi, lakini pia nataka kumuomba Mheshimiwa Mwakilishi awe mstari wa mbele kuwahamasisha kina mama kuweza kurudisha mikopo hiyo. Na kushukuru.
Asante. Mheshimiwa Tabia au nani?
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Naomba kumuuliza swala moja la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri.